Do Kenyans in America still believe in love? Hii mapenzi, marriages, long relationships. Hii kitu ina exist kweli hii America? Hii kitu inaitwa mapenzi. Kweli, hii kitu inaitwa mapenzi. For us Kenyan in America, does it exist? I think it exists in some people, but I don't think it exists in most people. My hypothetical deduction is more than 60% ya Kenyans in America. Hakuna mapenzi hapo. Wanaishi pamoja, wameoana, wameenda harusi, kanisa, wapi? Sioni. And I think this is why. Hii yote ni opinion yangu, watu wangu, sisemi ndio written on stone. But kabla ya hiyo, ningetaka mu buy hii book wengi wenyu. Wenye huwa saa zingine mnachanganyikiwa nikiongea mambo ya church saa zingine. Nataka muangalie hii book inaitwa The Allegory of the Cave by Plato. Aha. Book noma sana, book noma sana. Check it out. Nilikuwa nimwambie last time nikiongea mambo fulani lakini nikasahau. Yeah, but for me, mnakumbukaga mi humwambia story once in a while, mi humwambia about story yangu venye nishaileta mrembo US, alafu tukakaa naye 2 years kidogo tu. One morning akaniambia amemunchoka. Alafu kuniambia hivyo, mimi na ile ujeuri yangu kamwambia, siuishie kwani iko nini? But deep in me nilikuwa najua, hapana, hakuna kuenda, naenda mahali. Hey. We baadaye namwambia, ai, haurudi? Hey. We Hey. Unaachwa alafu inabidi unaachika. Just like that. Buda, venye tu mi husema mchana inageuka hiyo jua inakuwa mwezi. Hey! Unaingia into a different reality. Unakuwa zombie fulani that is looking for peace, that is looking for life, that is looking for the lost love. Na unaingia in depression. There and then, after umerealize huyu mrembo arudi, unaingia in depression. Niliingia hapo. But story yangu si ya leo, nishampe. Endeni kwa story yangu about depression. Iko, mkitafuta mtaipata. But does love really exist? Sai nimeoa, personally. Nimeoa. Na sitaongea sana juu yangu, juu ni vitu sensitive. So nitaongea vitu general. Nikiongea zangu ni sensitive. Nikiongea zangu mnaweza furahi sana, mnaweza discover vitu mob sana. But let us save that maybe for another day. But hii mapenzi, watu wangu, hii kitu iko ama haiko? Over 60% divorce rate, separation rate in marriages. Kwanza hapa America maybe saa zingine ni more, especially wenye wanakuja huku juu ya hiyo culture shock. First of all, cases nyingi unapata watu hapa walipatana, number one, jamaa amemaliza shule, dem amemaliza shule. Jamaa maybe anapenda dem kiasi, but si ile deep ile ya Kenya mmependana mnashinda huko kwa mamawe na vichaka mkisindikizana mara 20. Sio hiyo. Hii jamaa anaona, huyu mrembo hakai vibaya sana. Naona hakai vibaya sana. So si ati ni extreme yenye anataka. Kenya juko home, unataka the extreme mwenye unachizi na yeye zaidi. According to me na age mates wangu back then. Sijui kaa kumechange siku hizi, but back then yule dem umechizi 100, 200% ndio unakimbiza. Yule unaona aya, I cannot breathe. Siogi.
Mpaka nipate huyu mrembo. Nisipompata siogi. Hapa I don't think iko hivyo. Mmemaliza shule, inabidi una reason. Hey, huyu mrembo wangu, yes, international student. As a matter of fact, alikuja huku na wazazi na ako na citizenship yake. Wewe ni jamaa umemaliza shule na yeye na unaona hey, hey, hapa kavisa kanaenda kuisha na hauna pesa ya kuendelea mbele, na unaweza ambiwa uburuke back to your home soon. Na unajua Kenya, ile shida uliacha na ile pesa umekamua familia ukikuja. Buda, inabidi una make compromise. Unaona huyu mrembo si ako tu sawa, si ana tabia mzuri na tumeendaenda naye out. So unaanza kuwa blind to any other thing. Then there you go, unachapa wedding, anakusaidia, anakufanyia, anakufanyia, mnapendana, ndio huyo mtoto ameingia. Lakini after mmesettle back down, things go two way. Kuna men wako very tolerance, kuna men wako wana respect religion yao. Kuna mahali religion pia husaidia watu wangu, sisemagi religion ni evil all the way. Kuna mahali church, unaona ni mtu wa church, unaona God anasema nikichagua huyu dem nimpende for life no matter what. Lakini kuna wenye hawana hiyo respect. Inafika mahali wamesettle down, anaona nikienda job kuna warembo pale wameiva, wameweza kuweza, haki kuna mmoja amenimaliza. Mimi sijapata love bado. 'Cause unajua kenye ulido a few years ago, ulijifanya umependa demo wenyewe, ukamuoa, ukampatisha ball, ukapata pepa zako, ukapata citizenship, but sasa unaanza kuona I am not happy. Not knowing that hakuna siku moja dem atakufanya happy. Not knowing that hakuna siku moja dem atakuwa 100% perfect. Not knowing that hakuna siku moja dem atawahi tosheka na pesa kama ni wa pesa. Hakuna siku moja utaisema umepata the queen of all queens. Wewe unaenda unapata mwingine, unabomoa familia yako mzima. Do you know having a family is such a big investment? But on the other case inaweza kuwa ni vice versa. Dem, we ndio ulikuwa na hizo pepa, dem akakuona akaingia box kidogo, ameanza kukucheza ama ameanza kuwa rude, ameanza nini, unaona huyu dem anataka tuachane. Wewe ulikuwa laini, yeye ameamua kumunchoka. Noma. Noma. Hapo unapata hakuna love. Hizo kesi ni nyingi sana. Haya, kuna kesi zingine kama hii. Ulikam kutoka Kenya, weka visitor, ukakuja visitor na ukapata job, ukapata ka license, hauna vitu zako, lakini una gari, uko comfortable, umerenta pato, unaishi like any other American, lakini hauna vitu zako. Then dem fulani mmepatana job, Mkenya bado pia yeye ana exist exactly kama yeye wewe. Maybe yeye aliyekam shule alafu akamaliza shule akaingia chini ya waba, akapoteza status yake, akaanza job na anaendelea na job, mnaishi kama kawa. Mkapatana, mkakosa kuthink, mkakosa kufikiria, kuulizana, wewe uko na hizo vitu na wewe unazo, na pengine mliulizana, but ile mapenzi yenyu ni ile ilikuwa ya Kenya. Unaona ile yenye nimemwambia ya Kenya, umemaliza high school na kuna kamrembo umekuwa ukikaona, lakini suddenly kamefika adolescence, pop, hizi zika pop out. Huku nyuma kukaenda pop, alafu akakuwa ladylike, alafu anaongea pia amekuwa mature. Na wewe kidogo mizigo yako imeanza kukua active kabisa. Una fall in love na huyu dem, unaona hakuna kitu ingine kwa hii dunia. Hiyo mapenzi, watu kuja hapa wanapatana na hiyo mapenzi. Lakini sasa hiyo mapenzi yenye saa zingine ndio huwa best. Mnakam mnajidanganya, guy, si tumependana.
Si ni kufa kupona, I love you so much. Sa hiyo ni ile mapenzi mmepatana, mnaona kuna affection, mmekuwa attracted to each other, mnaona hata Mungu ndiye amemshikanisha. Hata mkienda kwa pasia namwambia nyi mnakaa kuoana. Mistake number one. Mumeenda mnaambiwa nyinyi oaeni nini, nyinyi venye mnakaa ni vipenzi wawili. Wewe hauna pepa, wewe hauna pepa. Mmekaa mmeoana. Mapenzi menoga. Nyi wote mnajua mna pepa. Na mnaanza familia. Ndio baadaye mnaanza kujiuliza, na hizi pepa tutapataje? Mumekaa for so long, hamwezi file asylum. Mumemaliza visa yenyu imeisha, hata visa yenyewe imepata cobwebs, hata ime-expire, kila kitu. Everything. Hey, imeanza kufikia recently. Watu wameanza kunyimwa licenses kwa mastate, na zingine walianza kunyimwa kitambo. Mumenyimwa license. So part number 1 amenyimwa license, wa pili maybe bado wako nayo. Wameanza kung'ang'ana kupeana ride with each other. Part number 2 ame lose license pia yeye juu ime expire, hajaweza ku renew. Hauwezi enda out of state ku renew, sababu ukienda Seattle ku renew license ndio utarenew huko, lakini utarudi huku uko na familia yako, unless muhame huko for good. Ukirudi huku, sasa gari yako iki expire registration, hauwezi renew North Carolina ukiwa na license ya Seattle. Hauwezi nunua gari hapa DMV North Carolina ukiwa na license ya out of state, lazima ukuwe na license ya huku. So kuna hizo complication. Pressure ina build, ina build, ina build mpaka mmoja wenyu ana snap anasema, guy, sisi we tafuta mtu, mimi nitafute mtu. So mapenzi yenyu iko real, mapenzi yenyu iko correct, lakini situations, mnaona mna watoto hapa wa kulea, mna hii, lakini hamwezi hata panda ndege, hamwezi fanya hii, hamwezi fanya hii. Mnaamua dem, we tukuhuka pale tulipe yule msee. Jamaa, wacha nijipange huku. Yule msee umemhook up hapa, anaanza kutaka mali ya wife yako, ndio wife aweze kutoboa. Amekuwa entrapped. Wife, na hizi cases ni nyingi, si moja, amehave kupeana cargo. Wewe juu umejiona na macho yako, wife ameenda na amelala nje, na unajua amelala na nani. Hey, kama mwanaume hauwezi survive. Hata afadhali niambie dem, wewe uende ulale na huyo, maybe amekuforce, na ni ngumu sana dem mwingine ya kuforce into that. Ukifanya hizo vichochoro jo mishoni ya kupata hizo vitu, majamaa ndio victimize madem. So unless a jamaa ajipange, lakini ajipange, ajipange, after 2 years apate hiyo kitu, angoje another 3 years, maybe 2 years apate citizenship. Ehe, hapa ninaongea kidogo na ma symbols sisemekane nimeincite watu kufanya vitu fulani, mnaniget? Sasa amepata 5 years zimeenda. Sasa muachane na huyo ndio umalize. Ukimaliza mngoje kaa 1 year uoe saa huyu bibi yako, muanze tena 2 years, 5 years, ndio yeye apate 10 years zimeenda hivyo. Na already mlikuwa hapa 5, 6, 7 years. Hey! Hiyo mapenzi ilianza kama mapenzi ya ukweli, lakini ikageuka ikakuwa mapenzi yenye sio halali, sababu mumejidamage so much. Wife anajua kenye mmedu na huyo pengine huko juu, lazima umjue nje na ndani, nje na ndani. Ama jamaa ndio wife ameenda kujipanga huko, imebidi wife amekamatwa na msela mwingine amekamatwa. Una imagine tu wife wako manzi ameenda, amekwambia babe, itabidi tu niende ni hang out na huyu jamaa, hatutadu kitu, tuta hang out kidogo ndio hata nimjue juu aka interview aki nisianguke. Alafu namwambia guy na shingo upande aki, acha nikudrop. Unaenda unamdrop, kimdrop unamuona ameingia, we una drive off.
Narudi home, unashinda ukimpigia, ni aje? Ah, niko poa, niko karibu. Ai, ai, ai. Kwa imagination we unaona tu nalienda na kale ka mini dress unapenda. Kale mrembo wako kidogo amevimba vimba vizuri, ulimuona akitoka kwa gari na kamini kamemshika vizuri, mini dress, akitembea teke inaonekana, unaona huyu wife wangu. Na anaenda kwa msee mwingine wa hangout ndio ajue jue vitu, ndio akienda ka interview asianguke, alafu utampick in a few hours. Imagine na kona ka blouse fulani hapo ashaingia. Mrembo anajua asipogawa hizi cargo ana fail, na akifail familia yote ina fail. Hata we mwanaume kidogo unajua. Wase, ninaongea situation nimeona na macho, na si moja si mbili. Couple inabidi dem ajipange huko na msela. Oh, ameingia. Jamaa amemkaribisha nini tu nini, jamaa kuko sawa, jamaa kwa mresh tu ameenda, ameketi, amepelekwa ndani, ameanza kuonyeshwa mrembe, imebidi tu asarende. Weka mwanaume una imagine kunaenda aje venye tu wewe unamlaza pole pole, unamcheki, namwambia I'm coming through. Mwanaume mwingine same thing, na unajua it's happening. We tu unajua tu. Oh. 5 hours later ndio wife anakupigia na kuambia, tumemaliza. Honey, I hope nothing happened. Nothing happened. Nothing. Hata nilimwambia asiniguze, nimejua tu nyumba vizuri nini, tuka hang out, tukakunywa chai, oh, ile hiyo. Lakini anajua mbona huyo jamaa hakurespect basi wife akuje na jamaa wake, mbona aliinsist yeye aende peke yake. Unajua umegongewa. Hiyo mapenzi huisha, watu wangu. You die. You die. Afadhali mrudi home. Afadhali kurudi. Afadhali mchange do, hata mchange kata ni milioni 2, si do mob, lakini tafuteni hiyo milioni 2, ongeni na watoto tunarudi nyumbani, tuipate ka 1 bedroom, 2 bedroom, bedroom yenyu nyinyi mtashare yetu 20K a month, hiyo milioni 2 iko kwa account. Mufikirie what you will do in Kenya, hata kama ni kufungua ka kiosk, na kama ni mmoja wenyu pia pate ka job or something, afadhali kuliko hiyo life. Nimeiona na watu wengi. So love ka hiyo ina vanish. Mwanaume haezi. Mwanaume haezi toboa, haezi. Unajua mrembo wako. Una imagine tu. Oh, ya. Na ndio hawa walunje wa Amerika. Ni mambo mbaya. Watu kwanza wakishavuta kale kachoa kada kadukulu. Akishakagonga na wewe ukagongangi. Na unaona huyu jamaa anakaa amekudouble size uzito. Ai. Kenya amefanyia waifu wako usitake jua. Usitake jua. Ai. Ni balaa. Ni balaa watu wangu. Hii life ya America ka uko Kenya listening, I'm talking about real things that happen. Hiyo mapenzi hapo haiko. Haya. Kuna instant ingine ya mapenzi. Hii dola inaingia watu kichwa. Inaingia warembo wetu kichwa na inaingia wanaume wetu kichwa. No matter what you try to do. Mrembo ameamua pesa yake ni yake. Yako inaweza kuwa yake pia. Lakini mwanaume ukikosa kuwa mjanja, ikuwe yake ni yake, Na ukubali yako ni yake. After 15 years umezeeka, 20 years umekuwa 60, utabaki empty shell, yeye atabaki amejienrich na familia yao yote, wewe ukibaki in pain and alone, na ukicheza apate pia mtu mwingine na kutukane akwambia, "What have you been doing? You are a man, you have been providing, but you have not been taking care of yourself. Unafaa kujiekea ka kitu." Na wewe mwanaume, ati umependa mrembo sana, yake in dollars hapa, yake ni yake na yako ni yake pia. Usikubali mwanaume unless you are becoming a millionaire very soon. Pesa ni nyingi sana. Pesa ikiwa nyingi, sikatai, spoil your woman, mwambie yako ni yako na shika ingine, as long as wewe umebuild, una build pia future yako. But kuna mapenzi ya ukweli, kama dola haijamuingia kwa kichwa ama haijaingia mmoja yenyu kwa kichwa, kuna hiyo mapenzi yako ni yetu, yangu ni yetu. Hiyo mapenzi, it's also workable, and down the line kikaumana, mtajipanga venye mtaenda, lakini mapenzi kama hiyo mara nyingi haiumanagi huko mbele. Hii yenye mumeanza pamoja, together everything is ours, haiumanagi huko mbele mara nyingi. Hizo ndio zile saa 40% zina survivingi. Ng'ang'ana kuwa kwa hii 40% yenye mnaoana mpaka death do you part, lakini hiyo 40% ni hao watu dem hajali, ame make 10 15K a month, hata hajui bwanake aliswipe kadi gani jana, aliswipe wapi, hajui, na pesa iliingia kwa akaunti yenyu wawili, na hata hajui umefanywa nails mara ngapi this week. Mshachapa budget na juu mmelete pesa pamoja, kulipa nyumba sio issue, kulipa bill sio issue. Mna pesa nyingi surplus, na pengine hata mnaamua mnajenga pamoja home, mfanye projects huku Amerika, mwekee watoto to trust hapa na pale, maisha huenda poa sana. Lakini wengi, actually now this is majority, huingiwa na dola kwa kichwa. Hii dola can be a curse as much as it is a blessing. Mnajipata mumetupa mbao, hampiganii pesa, lakini huyo kivyake anaficha kivyake na anajaribu pia wewe ukuwe ukitekea. Ladies, wacheni leo nimwambie, kama mmetoka Kenya, Kenya mwanaume alikuwa analipa bills zote, wewe ulikuwa unakaa kwa nyumba na watoto, wewe ulikuwa housewife. Na Kenya pia pesa ilikuwa nyingi. Mzee alikuwa hata anakupea pocket money na ya shopping na ya kuenda nails na ya kuenda kusongwa na ya kuenda hata kutembelea mama yako na baba yako na uachie kakitu. Hiyo pesa Kenya it's possible for things like that to happen. Hapa it's near impossible for a man to be able to pay all the bills, akupee pocket money na ukae kwa nyumba na ukuwe na pesa yenye unatuma home na ukuwe na pesa ya nails na nini na nini. Mzee atabaki zero juu hiyo masomo imefikisha mzee hapo kuweza kukufanyia hivyo. Ako na deni shule, hiyo nyumba ni ya deni, hizo viti mmenunua ni za deni, hiyo iPhone 16 17 mumenunua 1500 ni ya deni. Manze, wachana wengine ulia, kuna Kenya hapa ulia, oh, utapata wapi pesa ya kuinvest Kenya? Kuna mtu ananiambia, nataka shamba ya 40,000. Namwambia pengine nikuzie zile za Malindi za allotment number, si title 40,000. Siwezi kupea za title. Lakini ukimwangalia ako na iPhone 17. Mimi mwenye ninamwambia nunue shamba ya milioni 3, mimi niko na iPhone yangu ni 10. Hii ni 10. Unanunua shamba 100,000, hiyo unanunua phone ya 200,000 shillings, na saa hii naweza kukuzia shamba ya 139 shillings 1000 ka nini ka eighth pale Malindi. Ndio si place unaweza jenga saa hii, lakini ni place baadaye watoto wako watajenga for sure, 100% sure. But hata ukiongezea hiyo 3 hiyo 139,000 uidouble, nitakuzia ka eighth pale Nanyuki, na utakuwa hata neighbor na watu already wanajenga.
Na wewe unalia hauna pesa ya kununua shamba, hauna pesa ya kununua shamba, hauna 399,000 shillings ya kununua shamba Nanyuki, na unalia kuwa unataka kuweza kuinvest Kenya, na unalia bills zimekupeleka, na uko na simu ya iPhone 17 umeinunua almost 250,000 shillings. Kenya kwanza hiyo simu sahi ni 300,000. Na huyo mtu in 2 years anaanza kubeg, oh, nilipoteza kazi, nilipoteza kazi. Hana hata kashamba amenunua mahali. Hiyo ndio mentality mbaya tuko nayo hii Amerika. Unaona dola na inaanza kukupeleka wazimu. Unaona simu inakupeleka wazimu. Unaona smart television inakupeleka wazimu. Watu wangu, we live simple. Ukienda living room, TV yangu imekuwa, it's almost 10 years old. Sahii hata smartness yake imeisha, ilishapata dementia. TV yangu smartness gone. Sahii lazima ni connect laptop, nicheze vitu kwa laptop ni ndio zicheze kwa TV. Imepoteza reda kabisa, haiwezi hata, sijui ka itakubali hata cable. Lakini sina need ya kubuy hiyo TV ingine sahi, nichome 1000 na ninajua my life I want it to be in Kenya. Mbona nichome $1,000 kubuy TV ingine na hii TV bado ina do job, alafu nianze kulia, oh, hakuna pesa, hakuna pesa, hakuna pesa. Hata wife ananiambia ninunue TV mpya, but namwambia no, it's one of the things mi humwambia no, not now. I want you to be able to live in a beautiful house in Kenya whenever we go there. I want you to have passive income from investments in Kenya, whether you go there or not. Hii nikinunua TV na hiyo dhao, haiwezi leta passive income, hiyo ni entertainment. But maybe down the line nikihit threshold fulani, ninaweza sema let us reward ourselves with a good TV. Let me reward you with a good phone yenye si iPhone 10, wengine wakiwa 17. Watu wangu, hii pesa inatuchanganya, inafanya mwanamke anakuchukia sababu weka mwanaume, ama vice versa, mwanaume anachukia mwanamke juu mwanamke anang'ang'ana kujiarrange Kenya vizuri, mwanaume alikataa kujiarrange Kenya. Mwanaume mke ameona, hai, huyu mwanaume kichwa yake inafikiria tu America, America na kununua iPhone 17, anangojea the next one na kuenda kuwatch football game ikikame in town, anataka kuenda kuwatch soccer England, kuenda kuwatch Man U na wakicheza, anachoma mazao. Dem yako on the other hand, wife amekataa kujishikanisha na wewe financially juu ameona wewe utampotosha. Then unaanza kuwa na bitterness na bibi yako. Hey! Hey, hey. Umeanza kuwa na bitterness sababu yeye hatumii pesa hivyo, unamwacha umeenda zako, yeye anaamua mimi na kanasi kangu nitang'ang'ana bado nisaidie bills venye ninaweza, but nitajipanga home, ama anajipanga huku, maybe hataki kuwahi rudi home, anasema mi najipanga huku na stocks na money market ya huku US, nitajipanga na hizi ma portfolio na manini zenye zinauzwa huku US, maybe nitanunua kanyumba kengine kakue BNB. Mademu huku jipanga, alafu kuna wanaume wenzao wenye wamewaoa hawataki kujipanga. Unapata pia hiyo ngori, dola imeingia watu kichwa vibaya. My friends, you will die, oh. We. So, hii ndio percentage kubwa yenye ina separate couples huku US. Juu couples zenye work pamoja na zenye finances zao wa pamoja na wako na one goal, si lazima wafanye job pamoja, si lazima washinde pamoja. Actually, wenye hata washindi pamoja, huyu ni lawyer, huyu ni nurse, hata waonanagi, but wako na projects pamoja, pesa zao pamoja, kila kitu pamoja. Hizo ndio couples mara nyingi uthrive. Angalieni statistic, si ati ninadanganyana, si ati ninadanganyana.
Watu wangu, love for Kenyans in America, it does not exist to 60% of Kenyans in America and more. Wengine already mnaishi ka roommate sababu mulikosana, lakini mkaona, si tuko na watoto, tuko na watoto, si tukae tu watoto wagonge 18. So mnaishi kwa room, huyu room yake, huyu room yake, huyu ana date, huyu ana date. Lakini kitu mlikosania ni nini? Mother in law. Mother in law alikuja akaanza kuantagonize bibi, ama mother in law alikuja akaanza kuantagonize mtoto wake kijana. Kwanza vijana wanachanganywa sana na mama zao. Kama wewe uko na mama yako Amerika na mama yako anashinda akikufanya ukosane na bibi yako, bombo clat, mwambie arudi Kenya, arudi Kenya teke teke. Hiyo ni upuzi. Nimeona family zikibreak juu ya in-law. In-law, usiuende uoe huyo mama basi. Enda uoe huyo mama. Ah, gali. Hey, watu wangu, kama we ni dem na mama yako anakuantagonize, mnasengenya tu bwanako na mama yako, venye bwanako, oh, hata hayuko tajiri, kazi yake ni hii na hii, hii na ile ile. Oh, utajipata utaenda kuolewa na mama yako. Utajua wanaume wazuri, maybe bwanako ni mzuri, utajua si rahisi kupata wanaume wazuri. Utabaki na watoto wako mkiwalea na your in-law. Watu wangu, comment, comment kama mmeona hizi situation. Mother in law amebaki na daughter yake na watoto, imebidi jamaa umeenda. Ama dema amebaki ameenda na watoto wake, jamaa amebaki na mama yake. Fanya huyo mama yako akuwe bibi. Ha, gali. Hizo ni some of the reasons kuacha influences from other family members. Na watu wangu, usiletee bwanako kazini yako ameiva tu kaa wewe. Kazini yako ni mjanja mjanja, umeamua umhost kwako, afadhali umtafutie mahali pa kumhost, hata kama amewin green card, afadhali. Lakini kama unajua kazini yako ni mchezaji, ni kichwa mbaya, amewin green card, umemleta, amekuja US na umeamua kumhost kwako as kazini yako, na we ni bibi ya bwana, na ukiangalia bwanako bado young, ako na kamwili mzuri na akikuchangamkia yeye kuchangamkia properly, anaweza pata mwingine na achangamke na asiishe nguvu. Alafu unalete kazini yako ameiva tu kaa wewe or even more, na unajua yeye ni dem mjinga wa mababa mababa, unajua history yake. Ha! Wa! Unadhania hii kitu yetu imeokoka? Hey! Hey! Hii mutingitile hata haijawahi okoka, hata uokoke aje, hata mapriest. Mumeona juzi kapasika kikachangamkia church member wake kondoo. Mumeona hiyo clip? Hapo nje tu, nje. Nje. Ameinua tu nguo, sister na kitambaa, ameinua nguo huko nyuma. Na huyo sister ako na hazi. Imagine saa hazi yake anaona hiyo. Kai, huyu ni wife wangu. Kai, alafu hazi anaona, gai, hata mimi sifanyagi kazi hivyo. Ya. Haezi wairudi. Ya. Umeacha cave kwa bibi yangu. Nikienda kuongea hapo nasikia oh, maeko ni venye umeacha damage. Hey, no way. Watu wangu, ai, no way. Watu wangu, hizo vitu zinaharibingi. Remember, always, always point yangu ya hii, be careful who you host in your house, whether man or woman. Be careful who you host, whether man or woman. Be careful. Watu wangu, does love exist among Kenyans in America? I think it does. For people like my spiritual mom and dad, Mama Warenga, Baba Warenga, That love, I think, I believe it's real. Nimewaona kutoka utotoni. Wanapendana, they go, she goes where he goes. Hawa watu wamepitia through ups and downs. Nimeona their downs and I've seen their ups. In their downs, they go together. Their ups, they go together. They have never said, we enda hivi, we enda hivi, tung'ang'ane huko, turudi tukiwa sawa. Never. Na saizi they are very successful. Big up to Mama Waringa, Baba Waringa in Seattle. Wenye mnamjua, waambieni ni mwa big up, au ni wazazi wangu pale Seattle. Mkiwahi nikosa anywhere, nitafuteni huko ama muwaulize, juu simu zao siwezi kosa kuchukua. Ehe. Watu wangu, I think love exists in some couples. But siwezi amini ka couple haijagonga 10 years in marriage. Hapana, siwezi amini. Waende na kaende kaende, ni waone wamekuwa hapo 25, 30 na bado is going strong. Hata mkiachana hapo nitasema that was love. Ni venye iliamua isingojee munyambe. Na by the time imeenda 25, 30 years, hiyo love imeendaenda. Hiyo tunaweza sema ni death has done you part. Yes. Sasa I think hiyo love iko hapa na pale, but si nyingi. It takes a lot of discipline, a lot of, kama we ni mtu religious, it takes a lot of discipline in your religion to follow it to the book. And sometimes you might follow it to the book, but you end up being abused by your husband. Itabidi utoke. Juu religion zingine zina kuencourage ukae hata ukipigwa. No, you're supposed to leave, my lady. Bwana akikupiga, you're supposed to leave. Na pia wanaume nimenotice wao utwangwa pia kwingine. Mwanamke akikupiga sana, chomoka. Next time atakumaliza. Najua wanaume, ninajua couple mi huona huyo bibi ni ako heavy duty, alafu bwanake ni mkonde mdogo. Ai, naona hapa kakalipuka. Hey, huyu jamaa anaonyeshwa guoko. Wo. Hapana. Haezi win hiyo fight. No way, no way. So I think we are opposite pia saa zingine. But yeah, so saa zingine hata religion inashindwa. Wenye wako, it takes you, both of you, to really be disciplined about your relationship and very intentional. Hii love hainaga mwalimu. Hainaga. Hii, hata mimi siwezi mpromise ati nitakuwa na wife ati siwezi sema ati oh, mi by the way si relationship advice. Mimi ninampea statistics, nampe opinion zangu, but because ikikama nikuwa a good person ati mimi ni master wa relationship, uongo. Uongo. Kabla nikuwe na wife nimekuwa na relationship kaa nyingi 100, na ni mimi nimemess a lot of them. Ehe. Ya, kabla ni grow nikajua hapa na hapa na hapa na hapa. Nimemess mara nyingi. Mi nilibahatika tu nikapata wife bado nikiwa wote. Otherwise sahi ningekuwa tu single. Na thank God for books na hiyo ku learn from mistakes. Wanaume wengine they don't learn from mistakes. Learn from your mistakes, my good people. Watu wangu, I think love iko hapa kidogo tu, lakini nyingi. Iko hakuna gotire. Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you're my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran. Tafuta mapenzi.